Hujatabasamu kwa muda mrefu, tabasamu kwa ajili ya jirani yako, ili wewe uweze kuwa kielelezo kizuri kwa Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya makutano.
Amen.
Haleluya, haleluya makutano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Imempendeza Mungu jioni hii ya leo tuweze kusikia ujumbe wa neno la Mungu ambao yeye Mungu mwenyewe ameukusudia. Kwa hiyo nikualike kwa dakika hizi chache uweze kufuatana nami kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, alafu kwa dakika chache pia tutapata neema na nafasi ya kuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unamwamini Yesu, lakini kupitia swali hili natamani ndani yako imani ya kumwamini Yesu Kristo aliye Bwana wa mabwana, aliye mfalme wa wafalme, izidi kuongezeka ndani yako. Lakini yamkini bado haujafanya maamuzi na uchaguzi wa kumwamini Yesu Kristo. Maana yake kupitia swali hili likupe kumwamini Yesu kwenye maisha yako, likupe kumwamini Kristo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama tayari umeshafanya uchaguzi huo, imani yako iongezeke. Lakini kama bado haujafanya uchaguzi wa kumwamini Yesu Kristo, ufanye uchaguzi wa kumwamini, ufanye maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo. Zipo sababu nyingi mno. Miongoni mwa jambo au vitu vyenye sababu nyingi ni pamoja na wewe kumwamini Yesu Kristo kwenye maisha yako haya. Kuna sababu nyingi mno, kuna vielelezo vingi mno ambavyo ni sababu za wazi, ni makusudi ya wazi, ni mpango wa wazi ambao moja kwa moja unakulazimu ya kwamba umwamini Yesu Kristo. Natamani nisome andiko hili ambalo litatusukuma kwenye kuanza kuziangalia sababu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 7. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 7 na mstari ule wa 28 mpaka wa 31. Injili ya Yohana sura ile ya 7, tutaanza na mstari wa 28 mpaka ule wa 31.
Yohana Mtakatifu ile sura ya 7 mstari wa 28 mpaka ule wa 31.
Ndio.
Maneno ya Mungu yameandikwa. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi namjua, kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini.
Naomba urudie hapo.
Na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu?
Biblia inasema kwenye mstari huu wa 31 ya kwamba na watu wengi wakamwamini, na watu wengi wakamwamini. Maana yake hawa watu walikuwa hawajamwamini bado, hawakuwa na imani na yeye. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba aliingia hekaluni akaanza kufundisha, na katika kufundisha akazitaja habari za Mungu aliye hai.
Maandiko anasema watu wengi waliomsikia wakamwamini.
Ndio.
Wakamwamini. Biblia haisemi kwamba ni wachache. Biblia inasema ya kwamba ni wengi.
Wengi
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, watu wengi wakamwamini Yesu.
sana. Watu wengi wakamwamini Yesu.
Nisaidie kumwambia watu wengi wanatakiwa kumwamini Yesu.
Watu wengi wanatakiwa kumwamini Yesu.
Kwa nini? Tangu zamani Biblia imeweka ushahidi ya kwamba watu wengi wakamwamini Yesu. Na mimi natamani jioni hii ya leo katika ibada na mkutano huu ya kwamba miongoni mwetu watu wengi wa jamii ya watu wa Chato wamwamini Yesu, wamwamini Yesu, wamwamini Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Maana Biblia inasema watu wengi walimwamini Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Mungu, makutano ya Mungu, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa nataka nikupe sababu kwa nini wao muamini Yesu. Nataka nikupe sababu za kukufanya wewe umwamini Yesu. Sababu ya kwanza, unatakiwa kumwamini Yesu kwa sababu ya maneno aliyoyasema na mahubiri yake. Naomba unisikilize vizuri kwamba unatakiwa umwamini Yesu kwa sababu ya maneno aliyoyasema na mahubiri yake. Miongoni mwa vitu vya ajabu ambavyo havikuwahi kutokea ila vilitokea kwa Yesu ni pamoja na baadhi ya maneno ambayo Yesu aliyatumia. Alisema maneno mengi makuu na ya ajabu, lakini pamoja na hayo maneno, maandiko yanashuhudia juu ya mahubiri yake, juu ya mafundisho yake ambayo yeye aliyafundisha hayakuwapo, lakini yeye alisimama akayahubiri na kuyafundisha. Kabla sijapiga hatua, natamani niseme hili ya kwamba mtu tunamtambua kwa maneno ya kinywa chake. Yaani isikusumbue unapohitaji kumtambua mtu fulani ya kwamba hivi huyu ana akili au hivi huyu ni mjinga, ziko timamu au zimepelea. Hatuangalii unavyovaa, kwa sababu mtu anaweza akavaa vizuri lakini zisiwe timamu. Anaweza akavaa suti, anaweza akavaa kiatu cha gharama, anaweza akasuka nywele za gharama, lakini asiwe na akili zilizotimia. Tunapohitaji kumtambua mtu na kumjua mtu, tunamtambua kwa maneno yake. Kwa hiyo na kumtambua Yesu tunamtambua kwa maneno yake, ya kwamba yeye ni nani, ametokea wapi, amekuja duniani kufanya nini, kusudi lake ni nini, mpango wake ni nini.
Amen. Kabisa. Kabisa. Ndio. Sawa.
Tunajua kwa maneno ambayo yeye aliyasema. Naomba niseme jambo hili, usisumbuke sana kutaka kumjua mtu. Sikiliza anavyosema, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba yale yanayotoka kwenye kinywa cha mtu ndiyo yaliyoujaza moyo wake.
Yes.
Mathayo 15:19, ya kwamba yatokayo ndani ya moyo wa mtu hayo ndiyo yaliyoujaza moyo wake. Kwa hiyo usisumbuke. Tunapohitaji kujua uhalisia wa Yesu, tunaangalia maneno ambayo yeye aliyatamka, tunaangalia maneno ambayo yeye aliyasema, ya kwamba ni maneno makuu na ya ajabu, hayajapata kutokea.
Asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Naomba nirudie kusema hii sababu afu nisogee mbele. Nimesema unatakiwa kumwamini Yesu kwa sababu ya maneno ambayo Yesu aliyatamka, lakini kwa sababu ya mahubiri na mafundisho yake ambayo alihubiri na kuwafundisha watu hapa duniani. Okay? Nataka tuangalie baadhi ya maneno ambayo Yesu aliyasema, ambayo ndiyo yawe sababu ya wewe kumwamini Yesu. Nataka tuangalie baadhi ya maneno ambayo Yesu aliyasema. Mfano wa kwanza, Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hayo ni maneno ya Yesu. Yesu alisema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Alitamka maneno hayo matatu. Yesu alisema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6.
Ukiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naomba nirudie kwa sababu maiki ya madhabahuni hapo imekata kidogo. Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa mimi. Injili ya Yohana Mtakatifu. Hebu nisome, ana wengine ni Matomaso. Tuko hapa, wengine bado imani yao ya kumwamini Yesu bado iko nyuma. Naomba nisome Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hayo ni maneno ya Yesu. Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi njia, lakini Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi kweli, lakini Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi uzima.